Ya kufanyia upasuaji watoto wenye mgongo wazi na vichwa vikubwa. Tuliwafanyia mchango wa shilingi milioni 50 mwaka jana. Mungu alijalia tulifanikisha hilo. Tukafanya awamu nyingine Moshi, tukasaidia pia hospitali pale za wilaya. Sasa tumekuja awamu nyingine tatu, tumerudi Dar es Salaam tena, na mwaka huu kauli mbiu yetu ni ile ile kwamba okoa afya ili uokoe maisha. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kutoa msaada katika hospitali za Kinondoni ambazo zinahitaji huduma za afya na mama na mtoto. Huduma za afya na mama na mtoto ni huduma ambazo za muhimu sana katika kiini cha afya ya jamii. Kwa hiyo tumeona mwaka huu tuweze kugusa hapo kidogo. Historia kwa kifupi ni kwamba Dar Mr. UK Marathon ina upekee, na upekee wake ni kwamba tunataka tuende na viwango. Nikisema kwenda na viwango, na maana kwamba isiwe marathon kama marathon, watu wamekimbia, wameenda, wamerudi, wameenjoy. Hapana, iwe ni marathon ambao watu wamejipima kitaalam zaidi. Tunavyo vifaa ambavyo vinaitwa timing result system. Hivi ni vifaa vya kisasa ambavyo vinasaidia kujua mkimbiaji kaanza saa ngapi, kamaliza saa ngapi, rekodi yake ya muda. Hii itaepusha na kupunguza zile shortcut wanazochukua watu kwenye mbio. Lakini vile vile tunao route marshals ambao wamebobea katika hii fani, wako vizuri kutoka DA, Dar es Salaam Athletic Association, wanatusaidia sana kufanya usimamizi wa marshalling na officials ambao watakuwa wanaangalia vile vile timekeeping wa kutosha, ambao ni wazoefu wa kuweza kuhakikisha kwamba mambo madogo madogo hayatokei katika hii marathon. Lakini vile vile katika Dar Mr. UK Marathon, jambo ambalo halikosagi na ni la msingi sana ni jambo la burudani. Tutakuwa na burudani kabla ya mbio, mazoezi ya kutosha aerobics pale. Tutakuwa na mazoezi baada ya mbio, watu wakirudi wajinyooshe tena vizuri misuli yao, na wakati mbio inaendelea pia burudani njiani mbalimbali zitakuwa zinaendelea kutoka kwa vikundi vya jogging, Wasafi Jogging na wengine ambao mnawafahamu, EFM Jogging, wote watakuwepo kwa ajili ya kuamshaamsha watu na kuwapa moyo wa kukimbia. Hii ni mbio ambayo itafanyika tarehe 3 Julai mwaka 2022, itakuwa ni siku ya Jumapili, na ni mbio ambazo zitaanza saa 12 asubuhi kama zinavyoanzaga mbio zingine. Hali ya hewa itakuwa maridadi, baridi kidogo kutokana na season ya winter. Wakimbiaji watapata naweza nikasema boost ya ile hali ya hewa ya 12 asubuhi. Lakini pia ni mbio ambayo kulingana na mazingira yake ya jiografia ya kufanyika pale Green Grounds. Green Grounds ni viwanja maarufu kama viwanja vya farasi pale Oyster Bay. Viwanja vimekaa vizuri pale, lakini unapokimbilia wapi unaenda mpaka urudi inategemea pia mkimbiaji unamchosha kiasi gani. Sisi ruti yetu inaenda katika mazingira ambayo hayana elevation kubwa. Kwa hiyo wakimbiaji washindani, hata ambao washindani, wana elevation ipo ambapo ni pale kwenye kidaraja kile. Kwa hiyo ni route ambayo itaingia Kinondoni kidogo, itakuja itapita Posta, Posta mpya itatokea Ocean Road. Ocean Road tutarudi mpaka Aga Khan, tuingie kwenye daraja la Tanzanite, daraja pendwa. Pale kuna ka elevation kidogo kamlima, lakini baada ya hapo ni mteremko na kwenda baharini mpaka Coco Beach. Coco Beach tutaungana nayo mpaka tutakunja pale kwenye ile supermarket, tutokee kwenye junction ya IST. Pale tutapandisha kilima kidogo kwenda mpaka Masaki Mwisho. Masaki Mwisho tutarudi na barabara ile ile ya Masaki Mwisho, tuje tutokee tena pale Chole, tupandishe pale kilima Nyege wanakiita kile kilima kile, ukiingia kushoto Msasani Road mpaka nyumbani umefika. Kilomita 21 itakuwa imetimia hapo. Kilomita 10 na wenyewe vile vile watakimbilia Kinondoni, wakitoka Kinondoni wataenda Posta, watatokea Ocean Road na kumalizia pale kwenye junction. Badala ya kwenda Coco Beach wanamalizia uwanjani, na kwa barabara ya 10 km imetimia. 5 kilometers tumewapangia nao vile vile, watatokea Sarenda waje wamalizie kuingilia hapa kwenye Tanzanite Bridge, waje wamalizie mbio yao pale. Obviously kwa jinsi ilivyo 5 km ni fun run, watu wanamaliza mapema na haraka. Kwa hiyo vijana wadogo wenye miaka kuanzia 13 wakiwa wana 10 wakijituma wakatokea vizuri katika zile nafasi za mwanzo mwanzo, wamewazidi wakubwa, Basi ile kwao ni juhudi kubwa, tutaangalia jinsi ya kuwapongeza. Lakini vile vile niseme kwamba huduma za barabarani, tunao Emergency Plus hapa, wamezungumza kwamba wao wako vizuri kuhakikisha kwamba first aid ya mkimbiaji iko vizuri, hawakwami. Na SGA vile vile wanazo ambulance zitakuwa zina survey. Kwa hiyo barabarani kuna usalama wa kiafya kutoka kwa hawa Emergency Plus na SGA ambao unachukua sehemu kubwa ya mbio. Yani naweza nikasema kila route itakuwa inafanyiwa patrol ya kutosha. Lakini vile vile usalama wa watu wanaokimbia, SGA tukishirikiana nao wanajulikana umahiri wao wa ulinzi wa barabarani mpaka jambo wanalolisimamia watakuwepo. Lakini jeshi la polisi vile vile litakuwepo, kwa sababu tumebahatika kumpata Mheshimiwa RPC wa Kinondoni kama mkimbiaji wa kilomita 21 mojawapo, atakuwa ni mshiriki. Kwa hiyo ulinzi wa upande wa jeshi la polisi vile vile utakuwa vizuri sana. Na nikija kwenye swala la miundombinu ya mkimbiaji, miundombinu kivipi? Labda technical issues kwamba hajapotea njia. Hii vitu vimeviepuka sana, route imenyooka, haina kona nyingi. Corners ni zile main points kubwa, lakini kule ndani ndani Masaki ni moja kwa moja mwisho, ukikunja ni moja tena unarudi moja kwa moja na ile ile barabara. Hakuna kona za mitaani za kupoteza watu. Kwa hiyo escort iko vizuri, route iko vizuri, lakini pia kuna matunda kutoka kwa wadau wetu Swahili Sweatshop ambao wao ni wasambazaji wa bidhaa wa hizi running kits, vitu vya mbio, vitu vya mazoezi au vya michezo mbalimbali. Wao watakuwa pamoja na sisi kuwapa wakimbiaji matunda, kuhakikisha kwamba mkimbiaji akirudi anapata energy yake ya kutosha. Soda pia zitakuwepo uwanjani vya kutosha. Kwa hiyo ile miundombinu ya mbio kama ilivyo, ukiacha timing system kuanzia wanavyoondoka barabarani, vile jinsi watakavyokimbia na usalama wao, mpaka afya zao watakavyokuwa wamerudi, kama misuli inauma na nini na kupata glucose, vyote tumevizingatia, vitakuwa vizuri sana. Tunawakaribisha sana watu katika hili jambo. Nitazungumzia kidogo jambo la msingi sana kwamba je, mtu anataka kushiriki afanye vipi? Mtu atakayehitaji kushiriki kwa sasa hivi ziko namna tatu. Namna ya kwanza ni kuingia kwenye simu yako na kuingia kwenye sehemu za kulipa bill. Utakutana na sehemu ya kuhusu kulipa namba, utalipa namba, utaingiza mtandao, kama ni mtandao tofauti basi utachagua Vodacom. Lipa namba yetu ni 515 15. Hii ni namba ambayo mtu akiingia kwenye simu yake hata sasa hivi anafanya muamala, analipa gharama shilingi 30,000. Ile message itakayorudishwa kwake anaituma kwenda 0657 991199. Hiyo ndo njia ya kwanza ya kujisajili. Nitarudia tena ile namba. Akishalipa mtu kwenye 515 15, anapata ile message, anaiforward kwenda kwenye 0657 991199. Pale anaandika jina lake na size ya t-shirt anachohitaji, lakini pia na category atakayokimbia. Namna ya pili ya kujisajili ni kwenye tovuti. Mtu hata sasa hivi ukiingia kwenye simu yako smart ukaenda kwenye www.mrukmarathon.run.run, Mr UK Marathon, MRUK Marathon.run. Kuna kitufe kimeandikwa register. Ukigusa pale register here, kuna form electronic inakuja, utajaza majina yako, utajaza umri wako na taarifa zingine sahihi kuhusu mbio, kuhusu category unaotaka kukimbia, na mwisho kabisa kwenye malipo itakudirect kwenda kwenye malipo ya kutumia Selcom code ambayo ipo pale. Utaingiza pin yako, umeshalipa na utapata message moja kwa moja kwamba umelipa Mr UK Sports kupitia Selcom. Hiyo ni mfumo wa pili wa kujisajili. Lakini njia yetu pendwa, njia yetu kongwe ile ya physical registration itaanza tarehe 15 mwezi huu wa 6. Leo ni tarehe 10, ina maana within 5 days tutakuwa tayari tupo pale Mlimani City kuwapokea wakimbiaji na washiriki wanaotaka kufanya usajili physically manually pale kwenye kituo cha Mlimani City. Pale registration itakuwa gharama ni ile ile 30,000, na utakaposajili pale Mlimani City utapata bib namba yako pamoja na t-shirt, utazipata moja kwa moja utakapokuwa umesajili.
Lakini vile vile jambo ambalo litakuwa la ziada tumeliongezea, tunaye mdau wetu ambaye ni Boardroom. Boardroom ni lounge, ni bar, ni sehemu ambayo